Mujibu wa Lulu, mimi nimefanya naye interview jana, anasema kwamba we ni moja kati ya watu ambao pia umekuwa unamsumbua sana DM, unamtaka. Haya, kwa mujibu
Hivi hivi jana mbona nimeposti clip ya Lulu ambayo anasema mimi ni crush wake wa miaka mingi, au mnataka mpaka vitu vingine tuviweke wazi? Mimi ni mtoto wa kiume, mimi nina koromeo, sijui unanielewa. Si kila kitu ambacho mwanamke amekifanya nikianike hewani, hayo ni mambo ya kishoga. Mimi sina hizo pigo, lakini siwezi kutolerate disrespect kutoka kwa mtoto wa kike ambaye anatembelea shape fake, kwa sababu mimi naona ni kama boxi tu linacheza pale, umenielewa? Kwa hiyo hiyo disrespect siwezi kuipata kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajiamini, confidence hana, anaenda anajitengeneza. Sasa mimi tunaongea nini wakati mimi mwanaume nilokamilika, siendi gym, sifanyi nini, ila dada zao wanakoma.
Hemedi, kwa hichi kinachoendelea watu wanaweza kudhani ni kiki kwa sababu hauna historia hiyo. Historia iko vipi kabisa?
Ndio sasa ushangae kwamba mimi sifanyagi hizo upumbavu. Mimi always when I do my interviews I talk about myself, lakini ukiona imefika point mpaka manzi nampunguza, just know kuna huge disrespect. Kama nilivyosema, siwezi kuisema hadharani amesema nini kwa sababu it's something personal, lakini yule manzi hana adabu, na hiyo ndio sababu sitaki kufanya naye kazi. So siku expect yeye ange show up hapa. Mimi nilijua ya kwake tarehe 18, ya kwangu mimi leo. Sana shangaa wamemleta kufanya nini? Kwa hiyo nimeona kama nimevunjiwa heshima. That's the reason why nimeondoka kwenye press.
Kwa sababu
And now wanasema tarehe 18 na mimi niwepo. Mimi naenda kufanya nini? Tarehe 18 ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia na yeye hakupaswa kuniingilia mimi kwenye territory yangu.
labda akuambiwa pia.
Today was my day, na ndio maana umeona set imeanza, press mlianza, hakuwepo yeye, si ndio? Mimi si ndo nilikuwa ninatambulishwa pale. Kwa nini aje kuingilia kwenye press yangu? So yeah.
Hemedi, lakini in case ikitokea labda wakataka miamalize, uko tayari wewe?
Siwezi.
Kwa sababu gani?
Mimi kuna watu nilishawapunguza, siwezi kufanya nao kazi na wanajijua, siwezi kuwataja majina. So huyu naye ameingia kwenye mfumo.
Kwa jinsi ambavyo unasema una clip ya Lulu Diva anasema wewe ni crush wako na nini,
Nimeiposti kwenye peji yangu ipo.
pengine labda aliwahi kukutaka kimahusiano labda
Sasa ndo mjiulize, mtu ambaye anasema huyu crush wangu miaka mingi na nini na tangu sijatoka. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapo?
Hemedi, hapo tumeongea na Lulu Diva amesema ni mara nyingi na mpaka sasa ana DM zinaonyesha kwamba unamtaka kimapenzi, sio mara moja, sio mara mbili.
Au kazionyesha, azionyeshe basi. Azionyeshe tuone hizo DM ambazo yeye anasema kwamba mimi nimeshamtongoza. Mimi ninachokijua Lulu ananitaka mimi. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa siwezi kutembea na mademu ambao hawana nyama. Nafikiri hata hiyo kwenda kujichonga shape labda ni impress mimi, lakini sasa mbaya zaidi ni kwamba mimi maboksi siwezi.
kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kukuimpress.
Ukute kwa sababu nishamkataa sana, ndio maana najiuliza hizo DM ziko wapi, azionyeshe, ila mimi za kwake nazo, ila mimi ni mwanaume siwezi kumdhalilisha yule mtoto. Yeah, hivyo nimeongea kiume, lakini kwenda into details kuwaonyesha kabisa eti udemu ananitoka, mimi nafikiri hata wanaume wenzangu hawatonielewa. So I won't go that way. Kuniambia kitu sasa mimi na tunaongea nini? We don't have connection. Hatunogi pamoja. Alafu unajua mwanaume siku zote ni kiumbe bora na ndio maana kiliumbwa kwanza, alafu mwanamke akaja akatoka kwenye ubavu. Tunapaswa tuwaheshimu wanawake, lakini sidhani kama heshima inarudi kwa mwanamke ambaye na yeye anakosa heshima. Lulu amekosa heshima, simtaki, simsikii. Jamani, I think it's enough, me I have to go.
Kuna mwanamke mwingine amewahi kukufanyia disrespect kama ya Lulu Diva unayodai location,
Oh, location wapo mbuzi mbuzi wengi na nishawapunguza. Aga.
na wote wanakuwaga wanakutaka kimapenzi?
Not necessary wote, lakini wapo ambao wanakosa heshima tu. Unajua kuna misingi mingi ya kazi. Mtu anapotoka kwenye misingi ya kazi, mfano manzi anachelewa kufika location, anakuja baada ya masaa 4 5, watu mmeganda, hiyo ni disrespect. Kwa hiyo wapo ambao sio issue za mapenzi, issue nyingine tu za kutokuwa na nidhamu katika kazi. Lakini kwa yeye mimi nadhani ni ananitaka, lakini anatafuta engo ambayo ananiona Mnyamwezi sina interest.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho akifanya labda pengine kukuomba msamaha au nini ambacho kitakufanya wewe umsamehe, labda umweke kwenye nafasi ya kawaida kama aliyokuwa mwanzo?
Mimi siwezi.
Samehe saba mara sabini.
Kama nilivyowapunguza wengine wanajijua na yeye ameingia kwenye list. Sitaki.
Samehe saba mara sabini.
Sitaki. Hivi mmemwona, mmeiona bodi ile? Ndo Lulu mnamjua?
Aya, yuko mashallah sasa hivi.
Sasa yule ndo Belinda Mwakijambile. Naomba niende ndugu waandishi.
Tosha kusema handsome unakuponza wewe.
No, handsome sisemi kwamba unaniponza kwa sababu mama ndo amenibariki, mama amefanya chaguo. Unajua sisi handsome boy mama zetu walituuzaa wakiwa wanatabasamu, ndio maana tumetoka hivi. Sasa Lulu nafikiri hilo lina stress kupata mtu ambaye ana muonekano kama wangu, labda ndio maana anatapatapa. Yeah, sasa maskini ya Mungu sijui wamemtengeneza tengeneza vibaya. Mjamuona alivyokaa.
Kama kajaza mafenesi kule nyuma. Naomba niende samani eh?
Hemedi, umekuwa kama ni mtu faith sana kwa mwanamke wako. Una mwanamke uko single.
Mimi sina dem sasa hivi. Niko single.
Jana ilikuwa siku yako.
Siku yangu ya nini?
Siku ya watu single duniani.
Oh yeah, basi jana ilikuwa siku yangu ya.
Ulisherehekea aje?
Ya, mimi nilikuwa ghetto tu. Yaani nimechill nini, si unajua ududu. Mananasi mengi yeah.
Okay.
Yeah, nilikuwa ghetto tu.
Ikitokea Lulu amekubaliana kuishi na wewe kimahusiano, utaishi naye?
Siwezi. Sasa umeona mjomba kashatengenezwa yule, watoto kibao magetini wamejaa, wana nyama zao. Ukiishika kweli nyama kweli. Mimi nikashike maboksi. Bwana poa wanangu.
Pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episodi ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye dekoda zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Na kuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo
Boss Malisa, na kuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi.
Medi,
Na nikakwambia meneja wangu alikucheki. Naomba niongee boss. Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe
Kama wewe unaona tarehe 18, wewe kama
Hemedi, wewe ndo utatoka.
Hemedi.
Yaani kutoka wewe ndo utatoka.
Tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndo utatoka.
Hebu tulia. Tulia Hemedi.
Hakukutaki.
Wewe unaigiza nini kwanza?
Ah, wewe mnyamaza.
Lulu.
Sikia, mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri
Kwa chote.
Basi kama unaniheshimu kaa.
meneja wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi.
Ndio.
Tarehe 18 mtakuwa wenyewe.
Basi Hemedi.
Samani, samani.
Please. Please kaa.
No, naomba samani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya kwa kuletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu. Kwani sijasema Hemedi?
Mimi siwezi kuwa babu kwako. Kaa simama na mimi hapo uone nani babu.
We vipi? We nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee. Simgusi mimi. Sipigi wanawake.
Medi, naomba utoke nje. Naomba utoke nje.
Sipigi wanawake. Nipite wapi?
Naomba utoke.
Nipite wapi?
Pita, pita. Pita.
Huko huko na chooni.
Pita huko, pita kule.
Funguo yangu ya gari.
Eti kule na choo. Idris unajua.
Funguo yangu ya gari.
Hii kwanza ni
Funguo yangu ya gari.
Naomba uongee. Sikiza, naomba
mimi siwezi.
Lulu tulia basi.
Mimi sina chochote cha kuongea bosi Malisa.
njoo kae hapo ongee.
Basi tulia.
Naomba uongee. Malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee
No, no, no.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti.
ukarakta wako.
Hiyo kwanza ni kutokuheshimiana na kutokuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja tu.
Mimi sina cha kuongea bosi Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani?
Siko katika mood ya kuongea.
Ongea tu umeplay.
Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi.
Wao wameshaongea, wewe ndio tulikuwa umechelewa.
Tumeshaongea wote.
Naomba uongee kitu chochote tu please.
Wote tumeongea. Ongelea kazi tu.
Ongelea kazi tu.
Lulu ongea basi. Ongea.
Ngoja niwaambie.
Please.
Yao mambo yenu naomba yabaki huko huko. Hapa tuko Star Times kama Star Times kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi. Au mambo yenu kwenye mitandao yabaki kwenye mitandao tu. Naomba ukae. Naomba ukae uongee. Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
I can't, siwezi.
No.
Ongea, ongea kuhusu kazi. No, no.
Ongea tu kuhusu kazi. Njoo kae hapa. Safi. Okay.
Maji hayo. Try to calm.
Trying to calm down. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyokubaliana, naomba hichi kitu kisiende kabisa.
Calm down.